Bunge la kaunti ya Kisii hatimaye limeidhinisha kubanduliwa kwa bodi ya kuajiri wafanyakazi katika kaunti hiyo. Hatua hiyo imefikiwa baada ya wawakilishi ndani ya bunge la kaunti hiyo kupiga kura kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya leba ambayo imekuwa ikichunguza utendakazi wa bodi hiyo. Naam, mwandishi wetu Crispin Otieno yuko standby kabisa kutuarifu kuhusu mzozo huo huko Kisii.
Na Swale, nipo nje ya lango kuu ya kuingia ndani ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo muda mfupi uliopita tumeona kwamba wabunge wa kaunti ya Kisii ama ndani ya bunge hilo la kaunti ya Kisii wameidhinisha mapendekezo ya kamati ile ya leba ambayo imekuwa ikichunguza bodi ya kuajiri wafanyikazi katika kaunti hii ya Kisii, wakipendekeza kwamba bodi hiyo iweze kubanduliwa baada ya madai ya kukiuka sheria ya kuajiri wafanyikazi katika kaunti ya Kisii. Nataka kuzungumza tu na baadhi ya viongozi ndani ya bunge hilo. Nitaanza naye mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi hiyo. Tuambie unaitwa nani, alafu hali imekuwaje mpaka mahali tumefika sasa?
Mimi naitwa Mheshimiwa Naftali Onkoba. Mimi ni MCA wa Nyacheki kule Bobasi constituency. Vile vile mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya Leba katika County Assembly ya Kisii. Nataka kusema kwamba kule hapa katika kaunti yetu ya Kisii kuliletwa mswada wa a petition ya kuwaondoa wale board members wa Kisii County Public Service Board kwa sababu walikuwa wamekiuka sheria katika mambo mbalimbali kama vile kuajiri wafanyikazi, ambapo walikuwa wakiajiri wafanyikazi bila kufanya advertisement. Na vile vile tunaona kwamba katika ile petition mwenyekiti wa bodi hiyo pia alikuwa amekubali kupewa mkataba mpya wa miaka 6 na alikuwa amefanya kazi kwa hiyo hiyo board kwa miaka nyingine. Kwa hivyo kama ingekubaliwa aendelee kufanya kazi, angefanya kazi kwa miaka 8.5. Na ili hali sheria inasema kwamba afanye kazi kama board member miaka 6 pasipo kuidhinishwa mara ya pili. Sasa ile petition ilipoletwa katika kamati yetu, tuliweza kusikiza petitioner na vile vile tukasikiza wale board members wote na kisha tukaandika report. Ile report tumeileta katika assembly yetu na imeweza kuidhinishwa, ambapo kwamba waheshimiwa karibu wote 98% wamepiga kura 69 out of 71 kusema kwamba ile board members wote waende nyumbani ili county government Kisii iweze kuajiri watu wengine wafanye kazi katika ile board.
Asante sana. Nataka kuhusisha pia ambaye ni majority leader ndani ya bunge hilo. Hebu tuambie kutoka sasa hali sasa itakuwaje, ni vipi ambavyo sasa mchakato wa kutafuta bodi mpya itakuwa?
Kwa majina naitwa Muracha Henry, kiongozi wa walio wengi katika bunge la Kisii na mjumbe wa Basi Central kule Bobasi. Wale wanabodi washaondoka sasa, sababu 70 out of 71, 69 members wamewapiga nje. Kwa hivyo sasa tunawaita waliokuwa board members. Tutaambia gavana vile ambavyo anavyoelekezwa na katiba atangaze hizo nafasi kwanza kwa kuwaondoa katika Kenya Gazette, ndiposa atangaze nafasi tuajiri watu wapya ambao wanafaa kufanya kazi, sababu hao wanaajiri watu bila advertisement, wanakiuka sheria kwa vitu mingi. Kwa hivyo wacha tuanze upya, sababu gavana ni mpya, tuanze na damu mpya ili ajiri watu ambao watu wanafanya kazi kiroho safi na kwa mambo ambayo yanahitajika kikatiba.
Asante sana. Asante sana. Naam, tukimalizia kwa sekunde kidogo tukisha turejee studio.
Kwa majina nami naitwa John Ombati, kilanja wa bunge. Mimi ndio kilanja wa bunge wa walio wengi. Kwa kusema ukweli, bunge sisi tumepitisha leo mswada ulio ulikuwa unaongojelewa na wengi sana, na tulipitisha tukapiga kula, na wale walipiga kula out of 71, 69 walipitisha eti ile kamati iende nyumbani kwa kugeuka sheria. Wao waligeuka sheria kwa maana kuajiri wananchi, kuajiri. Unajua kazi, kila mtu akisikia kazi ni kama kuona pesa. Sasa wakati wao walikuwa na ajili, badala kama wametangaziwa nafasi tuseme 10, wao wanaongeza zao 40 juu yao.
Asante sana.
Tena nikiongezea kidogo, Ule mtu yeyote amepatiwa nafasi kazini, kama wewe umepatiwa nafasi na mkuu wako eti wewe kazi yako ni kusimamia kitu fulani, wewe fuata sheria, wacha kwenda.
Ni taarifa hiyo ya Crispin Otieno kutoka Kisii.